Mfuaji, mfuaji, yeah. Mfuaji, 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 yeah. Mfuaji, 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 yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Yo, Nino.
Dada, habari yako?
Safi tu, mzima wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo kama unavyoniona niko mzima.
Vipi, unaelekea wapi huko?
Dada, samahani, naomba nikuulize.
Bila samani.
Kama unavyojua dunia nzima hakuna mwanaume anayechukiwa na mwanamke kama mimi. Hivi una mahusiano na mume wangu? Maana siku ile mlivyokuja pale nyumbani niliwaangalia katika mazungumzo yenu. Kuna wasiwasi uliniingia, nikahisi kama kuna kitu. Naomba uniambie ukweli.
Kwa nini umesema hivyo?
Hivi unajua dada, nilikuheshimu sana.
Hey, Mungu. Mimi nikajua basi rafiki yangu basi amepata hata mwanamke mzuri, mrembo. Sio kama hivi, kumbe na yeye ni wale wale tu. Mimi na mume wako ni marafiki tu. Tena mimi na mume wako ni watu tuliotengwa. Sasa ninashangaa unaponiuliza kwamba mimi na mume wako tuna mahusiano. Ndio tuna mahusiano, lakini ya kiurafiki na sio mahusiano mengine. Sio mahusiano ya mapenzi wala nini.
Dada, unaweza kuniambia ukweli kwa nilichokuuliza? Unajua dada, usinione mimi mwema. Nafikiri unaelewa mahusiano vizuri na unajua mapenzi yanavyoumia. Usinione mimi kichaa kuuliza hivyo, na usiniondoe kwenye ustaarabu wangu ambao ni heshima uliokuwa umenipa toka mwanzo. Mapenzi hayachagui, mapenzi hayaangalii, yaani hayaangalii kabisa we ni nani na uko vipi. Mapenzi hayana msomi, hayana, yaani mapenzi hayachagui. Kwa sijakuuliza kwa ubaya na wala sio kama nimefanya ulimbukeni.
Kwa hiyo kama ningekuwa ninatoka na mume wako basi nisinge subutu kuja kwako.
Nampenda sana mume wangu.
Sawa, najua unampenda. Ila lakini mimi yule ni rafiki yangu. Tumetoka mbali sana. Kwa hiyo siwezi kumwacha rafiki yangu nikaona naumia au mimi nikaona naumia wakati na rafiki yangu ambaye anaweza kuja kunipa ushauri. Kwani dada wewe, yani vipi? Nini kime happen kwako? Eh? Labda mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja. Hem, naomba ukakae tu na mume wako vizuri. Umuulize mimi na yeye tukoje. Sawa?
Labda mimi sio Mmasai.
Yaani in short tu nikwambie ulichohisi hamna kitu chochote mimi na mume wako. Baina ya urafiki tu, hakuna kitu kingine.
Chai ya moto ya rangi. Sawa? Hebu fanya mazoezi kwanza. Mazoezi ndio yatakusaidia. Sawa? Mimba ya ngapi? Pole pole pole. Haya, inuka ufanye mazoezi mtoto mzuri. Kupata mtoto kazi. Pole. Jitahidi na zoezi. Ndugu zako wamekuletea chai? Haya, fanya mazoezi afu utakunywa chai. Jitahidi. Jitahidi na zoezi, sio unakaa ukitulia na mtoto anatulia. Pole. Pole. Jitahidi. Hapo mpaka upasue chupa ndio ujifungue. Sawa? Kwa hiyo jitahidi na mazoezi. Pole. Sasa hivi bado una nguvu mpaka una nguvu ya kufunga kanga. Pole pole pole. Haya, nishike hapa nikupe. Jitahidi. Pole pole. Ndio ukubwa. Ndio ukubwa huo. Pole. Ukijifungua yote utasahau. Pole pole. Pole. Umeumia sana? Ndio ukubwa. Jitahidi kunywa chai. Chai itakusaidia. Jitahidi. Mimi naenda, lakini usiache kufanya zoezi. Zoezi ndio litakusaidia. Sababu ukikaa na uchungu unatulia, ukitembea kufanya mazoezi na uchungu nao unarudi katika hali yake ile ya kuchangamka, sawa? Kwa hiyo jitahidi, mimi natoka nakuja. Usiache.
Niambie mpenzi wangu, maana naona sasa hivi mambo mazuri yanawiri.
Sina kingine zaidi ya kukumisi babangu.
Ah, umenimisi eh? Basi mimi niko tayari kuhakikisha natoa huo misi wako.
Ndio maana nakupendaga.
Eh? Ah, mimi mwenyewe nakupenda sana sasa.
Alafu nimependa saa yako.
Ah, umependa hii saa?
Eh.
Hii saa bwana, nipewaga na msanii mmoja hivi alinirushia. Akaniomba urafiki
Wa kike au wa kiume?
wa kiume.
Ah, hapo sawa.
Nikamwambia nitakufikiria.
Kwa hiyo ulishampa majibu?
Ah, bado siwezi nikampa bwana. Wewe si unajua tena mimi toka niwe na wewe. Yaani hawa wanawake wengine wote naona dada zangu, mama zangu.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Na shavu limetaka. Eh? Ah, unanichanganya sana. Sana.
Alafu mpenzi wangu, jue nini? Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho?
Siku hizi sijielewi.
Ah, unataka kuniambia umechizika?
So hivyo bwana.
Vipi tena? Kwa sababu mtu ambaye hajielewi ni mtu aliyechizika.
Yaani kuna hali fulani zinanitokea ambazo sijawahi kuziona. Ndio maana nasema sijielewi.
Mapicha picha yako yale unayoangalia usiku.
Hamna bwana, hayawezi kunifanyia hivyo.
Ni nini sasa?
Unajua mimi napenda kusoma eh?
Yeah, nifahamu.
Lakini sasa hivi natumia muda mwingi Alafu kuna vyakula nilikuwa navipenda lakini sasa hivi sivipendi. Siwezi hata kuviona, yaani sitamani kuviona. Alafu kikubwa zaidi, sasa hivi ni mwezi wangu wa pili sijaingia period. Mpenzi wangu, nahisi kama nina mimba,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yale maombi ya tunawatumaga watu ya uumbaji kwa Mungu yamefanyikiwa?
kitu ambacho ulikuwa unakipenda.
Niliwahi kukuambia mimi napenda mimba?
Uliniambia unahitaji nikuzalie mtoto.
Sitaki. Wala sihitaji kabisa mimi kuwa na mimba sasa hivi, hiyo unayoisema wewe.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba sihitaji mtoto sasa hivi. Sijui unanielewa? Alafu unapataje mimba kirahisi hivi?
Nimepata mimba kirahisi kwa sababu ulikuwa unataka mtoto.
Sitaki sasa hivi, sitaki sasa mtoto mimi. Eh? Sijui unanielewa?
Sikuelewi.
Ah, utanielewa, tunamaanisha kwamba hii mimba lazima tuitoe.
Lakini Isma, wewe ndio ulikuwa unataka mtoto.
Nilikuwa nataka zamani kwa sababu kipindi kile nilikuwa kuna kadiri kama unafukuzia. Nilijua kakitiki naweza kulea mtu, lakini sasa hivi mimi siwezi. Madili yangu yamebuma, madili yangu yamegoma. Kwa hiyo mimi cha kukushauri naomba bora tuitoe hiyo mimba.
Isma.
Jina langu.
Nitoe mtoto.
Utoe mimba sio mtoto.
You are not serious.
Ah, wewe nitukane tu. Nanitukana mimi kisa sijasoma. Nimekwambia hivi, hiyo mimba tutaitoa.
Isma, siwezi kutoa mimba.
Utaitoa. Mimi si ndo mwenye nayo. Mimi si ndo nakupa. Sasa nataka uitoe hiyo mimba uje uiweke pembeni. Na simu yangu nachukua. Hebu niache bana, sitaki.
Isma! Mwanaume wangu. Ee Mungu nisaidie.
Girl, oh girl. Kwako nimekosa, kweli nimekosa yo girl. Umeondoka nyumba kila kao, na huzunika, oh, najiuliza, how can I sleep for tonight? How can I watch it tonight? Mapenzi mtana uvya msasari na how can I tell him mama? How can I tell him my dad? My friends laugh at me now. Oh baby, come on, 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 come on. Oh, oh, eh, oh,
Sina la na tabataba kamfama ndani ya bwawa niliyoyatenda kwako kweli najutia, najutia. Nisamehe mama watoto nikufate mara nyingine, sitatenda tena nakwambia tena, wala la la la. How can I sleep for tonight? How can I watch it tonight? My bed is empty now. I'm so sorry now. Oh my, how can I tell him mama? How can I tell him my daddy? My friends laugh at me now. Oh baby, come on, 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 come
Mgonjwa wetu anaendeleaje?
Ah, nyie ndio ndugu zake na Esther. Aendelea vizuri kabisa, hana shida yoyote.
Sawa sawa.
Cha kufanya msisahau kumletea chai ya rangi.
Lakini ameshajifungua au bado?
Hajajifungua ila yuko salama. Ingekuwa amejifungua ningekuwa nishawapa taarifa. Ila bado hajajifungua.
Dokta, tunaomba umshughulikie mgonjwa wetu dokta.
Yaani hiyo ndio ni shaka, hiyo ndo kazi yetu sisi kushughulikia watu, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya watu kama wale na wengine pia.
Kwa hiyo dokta, kuna uwezekano wa yeye kujifungua salama kabisa bila shida yoyote mpaka sasa?
Kabisa. Sentimita zake ziko vizuri ndio.
Dokta, mshughulikie ajifungue salama.
Ndo kazi yetu.
Tunakuomba sana msaada.
Dokta, nafurahi kusikia hivyo.
Msijali. Yaani hiyo ndo kazi yetu, msijali atakuwa sawa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Asante sana.
Karibuni. Msisahau chai na vitu vya muhimu.
Hamna shida. Haya.
Karibuni sana. Karibuni sana.
MFUAJI, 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 yeah, yeah. MFUAJI, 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 yeah, yeah. MFUAJI, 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 yeah, yeah.
Mambo safi safi. Uko na mtu ambaye tunaweza tukajua wote pamoja? Ah, nashukuru. Ah, kwanza leo nafurahi sana kukutana na wewe sehemu hii. Kwa sababu kwanza labda nikae vizuri nipendeze. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na inafaa uwe na mtu kama mimi. Kwa nini usinikubalie ombi langu?
Ni kweli mimi ni mzuri, sikatai, mimi ni mzuri tena sana, lakini huna hadhi ya kuwa na mimi.
Sasa kwa nini na kasoro gani au kitu gani ambacho sina yani ambacho unasema kwamba huwezi kuwa na mimi?
Utanipa nini?
Unachokihitaji chochote utakavyotaka nitakupatia.
Yaani huna hadhi ya kuwa na mimi. Sikutaki, sikupendi na ninakuchukia. Sihitaji kuwa na wewe.
Kwanza bado nikwambie kitu kimoja. Unajua kwanza utakapokuwa na mimi nitahakikisha baadhi ya mambo yako mengine yanakusumbua sumbua tunakamilisha. Unajua mimi nakupenda sana. Nakupenda sana yani. Unajua unaweza kuona muonekano wa nje ukafikiria labda ndo nipo hivyo. Labda nikwambie kitu kimoja kingine. Unajua utakapokuwa na mimi hata kwa siku moja yaani nakuhakikishia wanaume wengine wote ambao ushakuwa nao wote unawasahau. Kwa mapenzi nitakayokupatia. Yaani mwenyewe utafurahi.
Penzi lipi ambalo utanipatia ambayo sijawahi kuliona katika dunia hii?
Hebu angalia mara ngapi mimi nakufuatilia. Nimeacha mambo mangapi kwa ajili yako kukufuata kwa sababu ili tuweze kuwa pamoja afu unanijibu hivyo kwa nini?
Wewe sio type yangu.
Kwani hebu angalia kwanza, angalia nilivyo, kwanza na mwili vizuri, nakula vizuri. Hamna chochote utakachokikosa ambapo utakapokuwa na mimi. Hebu angalia mtu anapokuwa anakupenda, anaonyesha naye anakupenda, kwani usimpende? Mara nishakwambia, kwa nini sijafuata wanawake wengine nimekufuata wewe? Mimi napokaa kuna wanawake wangapi? Wanawake kibao hapo ninapokaa. Lakini kwa nini sijawafuata wanawake na nimekufuata wewe? Kwa sababu nakupenda na mapenzi na wewe.
Usiniletee ndoto za bunuwasi. Sawa? Usiniletee mambo ya bongo movie. Sawa? Sikupendi, sikuhitaji na sihitaji kuwa na wewe.
Kwani mimi na kasoro gani? Hebu niangalie basi. Mimi na kasoro gani?
Haujioni? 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 Mtu mwenyewe mfupi. Mimi sipendi wanaume wafupi, napenda mwanaume mrefu aliyonyoka hivi. Sawa?
Yo, Nino.
Yaani lile wazo ulilonipa lilikuwa la moto, lilikuwa hot. Mimi tena hapa ninapokuambia shoga yangu niko hospitali tayari nina drip. Sasa je, ndio maana nakupenda dadangu. Nakwambia na yuko njiani nishampigia simu nakwambia akija nitajiuguza, yani mimi ndo hoi, yani nakwambia hivi. Yaani maana watoto wa mama mkwe hao mpaka wasotewe, upasue mayai visa, sijui minazi, sijui ukeshe njia panda, yani kila siku wanatuweka busy. Sasa tuna plan B. Na akija hospitali ndo niko mgonjwa, yani niko hoi. Mbona atanijua? Wewe ndio maana nakupenda dadangu. Subiri basi, anaweza akaja. Alafu mtoto anaita, subiri kwanza. Anapiga, subiri. Hapo.
Niambie mmoja wangu, si wewe. Ila nafurahi sana toka nimekuwa na wewe au nimepata mwanamke kama wewe. Najihisi kwanza na amani. Najihisi furaha. Unajua nini? Ucheshi wako, ukorofi wako, utundu wako, yani kila kitu kwako, yani najihisi amani. Sio kama zamani.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Na mimi nafurahi pia kusikia hivyo kama nakufurahisha.
Kwenye maisha kuna burudani na furaha. Yaani toka nimepata mwanamke ambaye kwenye pumziko langu naamini sasa hivi nimefurahi. Wewe unanifanya mimi nifurahi. Yaani nimebadilika kupita kiasi. Kwa sababu zamani na sasa hivi tofauti. Kwa sasa hivi najisikia na amani na uhuru. Uko sawa baba.
Asante. Hata mimi nafurahi kusikia hivyo mume wangu, kama unafurahi ndio furaha yangu. Lakini mume wangu, yaani mimi kuna kitu bana kinaniumiza sana.
Kitu gani?
Yaani mimi nilikaa muda mrefu nikafikiria labda utaniambia na wala pia hukuniambia. Hivyo namkumbuka yule mdada siku ile amekuja kuulizia kuhusu kufua nguo.
Oh. Namkumbuka.
Hivi mume wangu, yule mdada ndo alikuwa mke wako?
Unajua nilikuwa naamini kwamba itafikia wakati nitatoa ukweli uko moyoni mwangu. Ila kwanza nisamehe kutokukwambia ukweli au nisamehe kwa sababu nimechelewesha kukwambia.
Sasa unajua mimi nataka kuongea nini jamani? Mbona unajua hivyo? Eh? Au unajua ulioyafanya? Okay, mimi yaani unajua mume wangu bana. Yule mdada alivyokuja siku ile alikuja kama kishari vile. Umeelewa? Lakini mimi tu akanikuta mimi ni mtu mstaarabu ambaye sikutaka kujua. Inamaanisha kwamba yule mdada ndo alikuwa mke wako, si ndio?
Kusema kweli lazima niwe mkweli kwako. Yule mwanamke ni kweli alikuwa mke wangu.
Lakini mume wangu, kwani unapenda kufake maisha jamani? Sasa kwa nini usingeniambia tu toka mwanzo?
Sikuwa na haraka sana kukwambia hivyo kwa sababu najua kila kitu kina muda wake na mwafaka wake. Sikutaka kukurupuka sana. Ila kwanza nikwambie nisamehe kwa sababu ukweli wangu nilikuwa nimeuficha.
Hapana mume wangu, unajua ni vizuri mtu ungemwambia ukweli. Kama ataamua kukupenda, akupende hivyo hivyo. Kama atakuacha, atakuacha. Unajua mimi ningekuja tu kujua bila ya wewe kuniambia. Yaani sijui nikwambieje. Inatakiwa mtu umwambie ukweli ajue mapema. Maana mimi ningejua bila wewe kuniambia.
Shida nini? Shania.
Unajua nilikukubali kuishi na wewe. Sikutegemea maumivu yoyote yale. Sikutegemea kabisa kwamba na wewe ni sawasawa tu na wale vijana wadogo ambao Wako katika full shade. Yaani nilipokubali kuishi na wewe nilifikiri nimepunguza matatizo katika maisha yangu. Kumbe ndo nimeongeza shida tu.
Unajua umeongea sana lakini sijaelewa unamaanisha nini.
Hakuna mwanaume yeyote anayeweza kuelewa kitu kama hiki, kwa sababu hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja,
Unamaanisha kwamba mimi sijaridhika na wewe?
na haiwezi kutokea. Ni sawa, lakini uliniahidi nini wakati tunakuwa pamoja mimi na wewe?
Vitu vingi tu vikiwemo sitakuumiza, sitausababishia moyo wako jeraha. Lakini kwa nini uko hapa?
Kwa nini niko hapa? Tafadhali naomba uniache. Mwanaume mnafiki. Sikutegemea kukuita hivyo katika maisha yangu. Sikutegemea kabisa. Sikutegemea kama ipo siku nitapandisha hasira juu yako.
Sasa ingekuwaje?
Alafu cha ajabu, kwanza hata kama umejua, ila naamini wewe uliyefahamu una akili timamu. Unaona ninavyokuambia sasa hivi na amani na upendo na furaha kwa sababu ya mwanamke niliyempata sasa hivi, mwanamke sahihi. Kwanza ni mwanamke ambaye ametumia akili yake kubwa kunibadilisha kimazingira. Yaani sikutegemea kwamba naweza nikatoka katika ile mazingira nikaja mazingira mengine. Lakini yote ni kwa ajili yako. Na ndio maana nimesema kwamba sasa hivi nafurahi. Yule mwanamke ni kweli alikuwa mwanamke wangu. Sikatai kwa sababu wanasema mficha uchi hazai. Umeona? Haya mambo yameshatokea na yameshajiri, inabidi nikwambie kutokana na tabia zake na mwenendo wake nilishindwa kukaa naye. Na ndio maana nimemwacha, sina hata time naye, hata kama siku hiyo alikuja nilishindwa kuambia ukweli kwa sababu ningezua mambo mengine. Lakini kwa sasa hivi umeelewa, basi nisamehe kwa kosa langu. Ila amini wewe ndio mke wangu. Pokea simu.
Sio nani haya anayepiga piga.
Mkana tena.
Sitaki mazoea. Si niko na mume wangu.
Au.
Nini?
Haya bwana, nakuamini. Sasa tunafanyaje?
Ameshakusamehe. Amepiga tena.
Najua.
Mwanae mwana.
Mama kuzima kabisa ili asikusumbue.
Ili niwe ni muda mzuri na mume wangu, nikupe tiketi mume wangu, kipenzi kipara wangu.
Sinichanganye. Yo watoto weupe wana shida sana, lakini rangi nyeupe ina tabu. Unajua nilikosea. Nilichukua, unajua watu kwa weusi kwa mweusi wapi na wapi? Mweusi na mweupe, mweusi na mweupe. Hata kama kipatikana katoto kanachanganya, lakini sasa black na black tunazara ni vile.
Matope.
Haya sasa sikiliza. Mimi ngoja kwanza nibadilishe nguo kwa sababu nimefika hapa na nilijua kabisa utakuwa umekasirika, lakini anyway nimefurahi.
Hamna mume wangu, sasa mimi nikukasirikia kwa wewe kabadilishe tu nguo utanikuta.
Au sio? Unataka kitu mweupe. Poa, haina mbaya.
Lakini nini?
Lakini nini? Shadia.
Sikiliza mwanaume mnafiki, muuaji, unacheza na hisia zangu, unacheza na hisia zangu. Usingeniacha tu. Nisikilize, nimeona kwa macho yangu, sijasimuliwa. Anakukiss.
Swajiland, ni kweli tumekutana leo, tumezungumza, lakini sivyo unavyodhania wewe, sivyo unavyohisi. Mimi siwezi kurudiana na yule. Ilikuwa hivi.
Nashukuru kukutana na wewe, maana nilikutafuta sana tena zaidi ya sana.
Nipo.
Kufuatana na misukosuko yote iliyotokea, ila pia namshukuru Mungu kwa sasa hivi nimepona, naendelea vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la heri sana wewe kupona.
Ila nimekuja upya.
Unamaanisha?
Nimekuja kujenga pia ndoa yangu kwa mara nyingine. Haijalishi kuna nini, haijalishi kuna kizingiti gani kipo, haijalishi. Yaani yote sitojali.
Ilikuwa imebomoka au?
Bora hata ingebomoka.
Lakini wewe mwanamke, kwa nini huwa hutaki kukubaliana na matokeo? Kwa nini hutaki kushindwa? Niache mimi na maisha yangu sasa hivi.
Hayanihusu.
Nina mwanamke mwingine.
Hainihusu wala haihusiani kwenye ndoa yangu mimi. Hilo silijui na wala silitambui. Hata uwe na wanawake zaidi ya 20, lazima nije kutengeneza ndoa yangu.
Sasa sikiliza. Kwa nini usitafute mwanaume na ukaolewa?
Unahisi ni rahisi kama nitafute mwanaume mwingine niolewe? Sidhani kama mwanaume nitakampata ananipa utulivu kama utulivu nilikuwa napata kwako. Sidhani kama mwanaume ambaye nitatafuta nikimpata nitapata furaha ya ndoa au nitafanyaje kama kuzidi ile ndoa yangu nilikuwa nayo mwanzoni.
Ni kweli huwezi kupata mwanaume wa design yangu kwa sababu mwanamke ulikuwa huwezi kufanya kazi za nyumbani, lakini kwingine unaenda kufanya kazi. Huwezi kufua, unaenda kufulia watu wengine. Unadhani ni unaweza ukapata mwanaume wa design hiyo? Mpaka mimi natoa hela yangu mfukoni na walipa watu nikijua kwamba mke wangu huwa hawezi kufua, unaenda kufua kwingine.
Au yalishapita. Acha tusizungumzie yaliyopita. Tuzungumzie yaliyopo sasa.
Kwa sasa niko na maisha yangu mengine kabisa, alafu niko na faraja, niko na furaha, ninang'aa, bila shaka unaniona. Kwa nini unaniganda kama kupe wewe?
Nisikilize vizuri. Wewe ni mume wangu mimi, sio mume wa jamii. Sawa? Kama nilivyokuambia. Unahisi unaweza ukamzuia mtu au unahisi ni mimi unakuwa na furaha, kuwa na ndoa yako, kuwa na maisha yako na kuangalia maisha. Hata uwe na wanawake zaidi ya 20, wewe utazidi kuwa mume wangu.
Na baada ya hapo nilimsukuma nikaondoka zangu. Toa mkono wako kwenye shingo langu. Achia kabla sijafanya chochote. Mimi kukataliwa eh? Nimekwambia niache. Using'ang'anie kama kupe.
The sun is shining brighter. Things are moving faster.
How I can believe this nonsense you talking?
Inabidi uniamini tu.
Siwezi kukuamini.
Siwezi. Najuta. Sijui kwa nini unacheza na hisia zangu kiasi hiki.
Baby.
No. Usiniite baby. I'm not your baby. Excuse me. Toka hapa. Naomba utoke. Muuaji mkubwa wewe. Unacheza na hisia zangu. Si ungeniacha tu nikakaa na maisha yangu na shida zangu. Sikuingilia mahusiano yako na mwanamke wako. Lakini nini unachokifanya? Si ungeniambia tu kama mnataka kuishi muishi na wanawake wawili. Si ungeniweka wazi tu mimi ni mtu mzima. Leo hii naumwa, sijui ni pressure, sijui ni nini. Yaani kwa sababu yako wewe. Kweli. I can't believe that, baby.
Mke wangu.
Don't touch me. Unacheza na hisia zangu.
Baby.
Please. Leave. Leave.
MFUAJI, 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 yeah. MFUAJI, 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 yeah. MFUAJI, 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 yeah.
Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule MFUAJI, yule MFUAJI, yeah.